Kutokana na haya Pasta, tumeshuhudia sasa maandamano yanaitishwa katika taifa hili ili kushinikiza serikali kuchukua hatua zaidi katika kudhibiti hali hii ya utekaji na mauaji ambayo yanaendelea. Unadhani maandamano ni suluhisho?
Wakati mwingine kama tunaangalia utaratibu wa nchi na katiba ya nchi inasemaje. Kama katiba ya nchi inaruhusu, wakati mwingine mimi naona kama wanaelewana vizuri ambao wanaandaa mambo katiba ya nchi na wale wanataka kuandamana, kama wanaelewana vizuri waruhusiwe tu, na halafu walindwe wasifanye fujo. Atakayefanya fujo anakamatwa. Kama katiba hujui inasema, maana nchi zinaongozwa na mwongozo wa katiba na sheria na kanuni na taratibu. Kama watu wanafuata sheria, katiba, kanuni na taratibu, wakati mwingine hamna shida. Tuliwaona hapa, mbona wakiandamana hakuna shida. Wakati mwingine ni sauti ya mwisho ya mtu ya kusema kwenye maisha. Anapokosa wakati mwingine nafasi ya kusema, basi anaonyesha hisia yake. Wakati mwingine hisia, usiizuie hisia sana. Mwache tu, lakini awekewe utaratibu. Anayefanya fujo anakamatwa. Sasa na mtu kwenye makanisa sisi amekosea mwanakwaya mmoja, unavunja kwaya yote. Una mawazo, unamuondoa mwanakwaya mmoja tu aliyekosea. Kwa hiyo anapofanya fujo mtu mmoja anakamatwa huyo. Lakini wengine kama wanaonyesha hisia yao na hakuna tatizo, wakati mwingine wanaachwa tu. Ila sio kwamba kila wakati ndio tunafanya hayo kama ndio utamaduni na tabia. Tukae tuzungumze. Kuzungumza ni bora sana. Unajua hakuna silaha kubwa duniani kama mazungumzo. Hata wanaorusha ndege za kivita Ukraine huko, siku moja watarudi kwenye meza na kiti. Ndio silaha ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu, mazungumzo. Hizi nyingine hizi wanaweza zinaweza kuwa na tija au zisiwe na tija, lakini wakati mwingine basi tuelewane tu. Watu kama wanataka kuonyesha hisia zao, waacheni tu waonyeshe hisia zao, hakuna shida wakati mwingine. Na hao ambao wanataka kuonyesha hisia zao nao waelewane na hao ambao wanasema hapana, wakae pamoja. Kwa nini iwe hapana? Wazungumze, akifuatana miongozo, taratibu, sheria na kanuni na katiba.